Sifuna na Mheshimiwa James Opiyo Wandayi, marafiki zangu munaota, tafadhali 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 bwana, tafadhali tafadhali tafadhali, hatuko kwa kuandamana.
Tuwaitishe maandamano Kenya tuone kama ni wanaume. Tuwaitishe maandamano leo tuone kama ni wanaume. Sisi tunajua John anaweza itisha kitu.
Ukitaka joo utaongea kwa joo.
Hasa njoo.
Kwa majina ni mjukuu wa bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, macho ya Simbarati, ndugu wa James Opiyo Wandayi, the next kingpin ya Luoland, mtoto ya Raila Amolo Odinga mdogo. Nataka kusema hivi, mambo ya siasa ya Central Kenya na parliament, hiyo ni video mbunge wa Gatanga, ingine sauti ni sauti ya naibu rais Mheshimiwa Daktari Rigathi Gachagua. Ninauliza swali ya kisenzi ya kwamba tafadhali, ya kwamba wakati walikuwa wanapitisha mambo ya financial bill kwenye National Assembly, hawakujua ya kwamba hii mambo ya tax itawakula.
Siku hizi nikachaka sika chieta. Hii kitu ni serious. Sio ni kitu ya ujinga wewe kuna kuleta mambo ya UDA hapa.
Sasa hivi Mheshimiwa naibu rais na mbunge wa Gatanga Edward Muriu sasa wanapanua wakisema ya kwamba tax inawaumiza jamii ya Central. Nataka kuambia hivi, wakina nani walikuwa wanatusi chama cha Azimio?
Ni wao, ni wao.
Wakina nani walikuwa wanakuwa wanainua matako zao katika parliament?
Pandisha hiyo ushuru Ruto.
Lazima tukubalie ya kwamba Central walifanya a very big mistake kuchagua viongozi wazuzu.
Ruto pandisha ushuru.
Kwa sababu gani? Walikuwa wanasema Raila Odinga ni mbaya, unachaguliwa.
Na tunataka apandishe.
Wewe ukisema Raila Odinga ni mzuri, unapelekwa nyumbani.
Eh.
Kanini Kega alisema ya kwamba wabunge wote wamechaguliwa Central, walikuwa wanachaguliwa kutumia jina Raila Amolo Odinga ni mbaya. Sasa hivi wanalia, wanalia mama yao ama wanalia baba yao kwa tax.
Ruto pandisha hizo vitu zote.
Mheshimiwa Rais, Commander in Chief Dr.
In the Air Force.
William Ruto,
Pandisha.
Pandisha kitu.
Rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, ninakuomba Mheshimiwa Rais, pandisha, pandisha, pandisha.
Na ufinye. Finya kila kitu. Mpaka silipasi ya kuoga.
Ninaomba kila mtu
Piga.
Finya mpaka sandak.
alipe tax kwa avocado, kila mtu alipe tax kwa redio, kila mtu alipe tax kwa TV yenye amenunua na pesa yake na ameweka kwa nyumba yake.
Mpaka plota finya. Mpaka nguo, mpaka underwear finya.
Tafadhali manane, nataka kusema hivi, hayo ndio siasa yenye walitaka.
Mama nani pia ndiye anapiga content. Wachaneni na yeye. Ndio content yake.
Ruto rais wa tano hawakulazimisha wabunge wa Central Kenya kuenda kupigia mambo ya financial bill kura.
Finya mpaka chapati choma.
Wenyewe walikubali kupiga yes na wakakubaliana ya kwamba financial bill.
Finya. Na ufinye kabisa. Na tunataka ufinye.
Nataka kusema hivi kidogo, si kwa maana, nataka kusema hivi ya kwamba hapa ndio unaona ya kwamba baadhi ya viongozi yenye tuko nayo hapa Kenya hawajui ya kwamba badala usome sheria umeletwa ama mswada imeletwa kwenye parliament, wanasema ya kwamba iko sawa kwa sababu Ruto hataki Raila Odinga.
Ako kwa content mjukuu. Anakuuza. Badala uchambue amepewa pesa.
William Ruto ni mjanja zaidi kushinda wabunge wote na viongozi wote wamechaguliwa Kikuyu community. Hiyo ndio kweli.
Lakini mimi ndio nimemshinda na akili.
Ruto alijua ya kwamba hao viongozi wote hawafikiri ya kwamba mambo ya masuala ya nini ya uchumi na mambo ya tax.
Mimi ndio nimemshinda Ruto na akili.
Kwa sababu gani? Ukitaja jina Raila Amolo Odinga watapiga kura mahali unataka. Ruto ni nani? Ruto mjanja. Mheshimiwa Rais William Ruto, Dr. William Ruto, Commander in Chief, weka kodi zaidi, weka tax pande, weka
Tunataka
Ipandishe.
mpaka plota,
tax, pandisha,
Weka.
mpaka underwear,
pandisha,
Sisi tuko sawa.
mpaka
pandisha
Tuko sawa.
innerwear.
kidogo kidogo.
Pandisha kila kitu, mpaka pandisha.
Pandisha hizo vitu.
Pandisha yote.
Nataka kusema hivi,
Hizo avocado.
Pandisha mpaka taksi ya mende,
nataka kusema hivi, tafadhali,
Avocado za Mount Kenya weka juu.
mpaka ya mende, mpaka ya panya.
nataka kusema hivi, tafadhali manane, nataka kusema hivi, hizi ni vitu viongozi wao walikubalia nao.
Eh.
Nashindwa Mheshimiwa naibu rais anasimama mbele ya umati ya wananchi wa Central anakiri ya kwamba kuna mswada sheria fulani itaongea na rais. Rais mgani? Ruto ni Mkalenjin, si Mkikuyu, ni Nilot.
Pandisha hizo avocado waru weka tax.
Tunajua Ruto ni product wa ODM.
Mpaka cabbage weka tax.
Ruto na Raila Odinga ni kitu kimoja. My friend, hakuna tax William Ruto ataondoa kwa mambo ya kulipa
Mpaka nini?
Mpaka njahe weka tax.
tax. Avocado utalipia. Avocado utalipia.
Mpaka githeri weka tax.
Nataka kusema hivi, tafadhali usiku wa manane. Nataka kusema hivi. Mambo ya E-team.
Mayai yako weka tax.
E-team hawakujua ya kwamba kwa sababu ile mswada ya mambo ya financial bill iliandikwa ndani. Naulizwa, kwani Kimani Ichung'wah hajui kusoma?
Hajui kusoma, hajui kizungu.
Edward Muriu hajui kusoma.
Hajui kizungu.
Mheshimiwa Daktari Gachagua hajui kusoma.
Ruto aliandika kwa kizungu, Gachagua hana degree.
Hii ndio siasa sasa.
So lazima ujue ni nini unataka. Central Kenya, marafiki zangu, nataka kuhakikishia hivi. Baada ya Mheshimiwa William Ruto kutoka kwenye mamlaka, serikali inaenda Nyanza bila kupinga kwa sababu mulitaka. Ya mwisho, mambo ya ODM.
Toka.
Ndio hiyo.
ODM.
Odumogo.
My friend, mimi vile mtajipanga, I don't care.
Toka, toka niongee. Songa huko.
But one thing ambayo najua ya kwamba Mheshimiwa Simba Arati,
Toka niongee mambo ya ODM.
Ndio hiyo.
Mheshimiwa James Opiyo Wandayi, Mheshimiwa Simba Arati, ninarudia tena, Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya, Mheshimiwa Edwin Sifuna, kijana mwenzetu, seneta wetu, kijana mdogo under 18, seneta Bakili inafanya kazi Kenya mzima, kuna seneta kama huyo.
Hapa. Senator Virgin, Senator Virgin.
Nataka kusema hivi kwa Seneta Virgin
Msomi Kenya mzima.
Senator Virgin.
Bwana Edwin Sifuna, nataka kusema hivi,
Kama hujui kizungu enda kwa Sifuna akufundishe.
Senator Virgin.
mambo ya ODM, marafiki zangu, kama ufuati njia ya Simba Arati, Wycliffe Ambetsa Oparanya, Mheshimiwa Simba na Sifuna na Mheshimiwa James Opiyo Wandayi, marafiki zangu, munaota, tafadhali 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 bwana, tafadhali tafadhali tafadhali, hatuko kwa bandi, kukitaka Joho utaongea kwa Joho bwana, tafadhali.
Tuwaitishe maandamano Kenya tuone kama ni wanaume. Tuwaitishe maandamano leo tuone kama ni wanaume. Sisi tunajua John anaweza tiza kitu. Sasa Joho, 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 Joho. Yusuf Ali Hassan Joho, yeye akisema tuende tunaenda na tunaelekea.
Haezi.
Sawa sawa, ngoja kwa mjadala ya Joho ulete, kwa
Pia haezi.
Ah, wewe ongea, ongea maliza.
sababu usiongee maana nikiongea.
Ongea maliza.
Nataka kusema hivi nikimalizia. Nataka kusema hivi nikimalizia. Siasa haina urembo. Nataka Joho anikonfirmie wakati wa maandamano.
Alikula pesa yetu.
Nyamaza.
Wecha.
Ngoja, wakati wa maandamano Mheshimiwa Ali Hassan Joho walikuwa wapi?
Hey! Mwambie. Hey.
Mheshimiwa Simba Arati alijitokeza kimasomaso. Kisii County walichukua namba 1 mzima kwa maandamano.
Wapi? Wapi?
Maandamano, yes.
Huwezi kutuletea urembo ya pesa 8, urembo ya masherubu, urembo si, my friend, kama uko kwa mkutano, kwa gari ya Simba Arati, kwa gari ya Wycliffe Ambetsa Oparanya, kwa gari Edwin Sifuna,
Atumechonga ndevu.
Mimi nimeona Babu na Joho.
kwa gari James Wandayi, my friend, uyuko hapo, uyuko hapo, uyuko hapo, tafadhali, tafadhali, uyuko hapo.
Kwa nini? Mavijana wamejipanga. Wamejipanga. Joho, Babu wamejipanga.
Nataka kusema hivi, nataka kusema hivi usiku wa manane, usifanye tukosane.
Na wanakuja. Siko maneno wewe.
Nataka kusema hivi, usifanye tukosane. Nataka kusema hivi, wachana hiyo changa yako usiku wa manane. Nataka kusema hivi, nataka kusema hivi, mambo ya siasa lazima ujue ni interest ya kitu gani.
Kwani umekunywa kwenyu?
Mambo ya governorship, kwa dakika moja nikimalizia, governorship ya Nairobi. Mheshimiwa kijana, Mheshimiwa profesa, Mheshimiwa daktari, Mheshimiwa engineer, Mheshimiwa mwalimu, Mheshimiwa mwalimu Profesa Paul Ongili aka Babu.
Ati atakuwa gavana.
Owino!
Mambo ni mawili.
Na ukiwa na Joho.
Kiti ya governor haipewi.
Joho wewe.
Kiti ya governor Nairobi hatuna governor.
Usiongee wewe.
Tafadhali usiku wa manane. Hatuna governor wa Nairobi.
Ah, huyu ndiye anaongea mbaya juu ya Joho. Huyu ndiye anaongea mbaya juu ya Joho.
Nataka kusema hivi bwana, bwana, bwana.
Joho
Nataka kusema hivi. Nataka kusema hivi.
Hawezi nini, so wewe uende uweze basi.
Nataka kusema hivi.
Kama wewe ni mwanaume.
Mambo ya governorship.
Ajaribu mimi.
Sasa mimi.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Wewe wachana usiku wa manane bwana.
Wacha mimi. Wachana mimi.
Bwana usipige kelele.
Sipige kelele gani?
Wachana usiku wa manane bwana.
Kwani upigi kelele ukiongea hapa?
Usiku wa manane pia hapo kwa content yake.
Bwana, unajua hatuko serious.
Na kwani mimi siko serious?
Ngoja kwa content yako upige.
Hata pia mimi niko serious. Hali ya Joho.
Dojo.
Mnishikie hizi vitu.